Ingine hatari.
Serikali kupitia Wizara ya Elimu imetakiwa kuongeza idadi ya shule za wanafunzi wenye ulemavu nchini badala ya kufikiria kuzifunga. Kiongozi wa makundi ya mashirika ya kijamii kaunti ya Machakos, Fred Lau, ametoa mfano wa shule ya msingi ya Kangundo DEB ambayo ina wanafunzi zaidi ya 100 wasio na uwezo wa kuona na wanaotoka katika jamii maskini. Alishangaa ni kwa nini imewekwa miongoni mwa shule ambazo mabweni yake yatafungwa na serikali.
Wizara inaposema hii shule ifungwe ama tume ama jopo kazi ambayo ilikuwa inapendekeza hii shule ifungwe, itafungwa kivipi? Ni wizara ambayo imezembea kazi yake ya kuhakikisha kwamba infrastructure ya shule ni nzuri ama ni nini. Manake wanaposema ifungwe ni kuonyesha kwamba serikali kuu imefeli, ni kuonyesha kwamba Principal Secretary amefeli. Manake kusema ifungwe ni kuonyesha kwamba hakuna hela ambazo wanaelekeza pale kuhakikisha shule kama hiyo imefikia ile kiwango ambayo inastahili.
And so it's a bit appalling when we learn that a few of our schools have been deregistered as boarding units because of not having met certain standards. And my humble appeal as an advocate of persons with special needs is that we would allow more time, especially for special schools that have boarding wings, so that they are reassessed and given some time to be able to improve on their boarding facilities so that these learners cannot discontinue their learning.
We are encouraging the government to even encourage more schools that are accessible, that teachers are aware about how to deal with learners with disabilities, and issues of curriculum being adjusted to meet the needs of those that cannot read and write like any other child.
Tume ya Ardhi ya Kitaifa imeanza kusikiliza madai ya unyanyasaji wa ardhi.